Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Unapotaka kuanzisha biashara ya duka la nguo, kuna mambo mengi muhimu unatakiwa utekeleze. Huwezi kutekeleza mambo yote kwa ufanisi kama hauna maandiko yatakayokuongoza. Business plan ni maandiko ambayo unatakiwa kuwa nayo, ambayo huwa ni dira itakayokuongoza jinsi ya kuanzisha na kusimamia biashara mpya. Business plan nzuri ni ile inayokuongoza kuanzia hatua ya mwanzo ya kuanzisha biashara na usimamizi wake kwa ujumla. Business plan pia inaweza kukusaidia kupata mkopo kutoka benki na fedha kutoka kwa wawekezaji au wahisani kwa ajili ya duka lako la nguo. Wanaotoa fedha wanahitaji kuhakikishiwa kuwa wanatoa fedha kwenye biashara ambayo inaweza kurudisha fedha iliyowekezwa. Kabla hujatengeneza business plan ya duka la nguo, ni muhimu kwanza ujiridhishe kuwa kuna fursa ya kufanya biashara ya duka la nguo. Sasa hebu tuangalie fursa za kuanzisha biashara ya duka la nguo. Fursa za kufanya biashara ya duka la nguo ziko za aina tatu kama ifuatavyo. Namba 1, eneo halina maduka ya nguo yenye kukidhi matakwa ya wateja. Eneo linalohusika halina maduka ya nguo yenye kukidhi matakwa ya wateja wa eneo hilo. Kama ni eneo ambalo hakuna maduka ya nguo yanayokidhi hayo matakwa, basi hapo kuna fursa ya kuanzisha duka la nguo. Namba 2, huduma za maduka ya nguo haziridhishi. Inawezekana eneo linalohusika lina maduka ya nguo, lakini huduma za hayo maduka haziridhishi. Kwa hiyo kuna fursa ya kufanya biashara ya duka la nguo lenye kukidhi matakwa ya wateja. Namba 3, bei za bidhaa za maduka ya nguo ni ghali sana. Inawezekana eneo linalohusika lina maduka ya nguo, lakini bei za bidhaa za maduka ya nguo ziko juu sana. Hivyo kuna fursa ya kuanzisha duka la nguo ambalo litakuwa lenye bei za nafuu. Sasa hebu tuangalie utengenezaji wa business plan. Baada ya kujiridhisha kuwa kuna fursa ya kufanya biashara ya duka la nguo, kinachofuata ni utengenezaji wa business plan ya duka la nguo. Utengenezaji wa business plan ya duka la nguo umegawanyika katika sehemu 7 kama ifuatavyo. Namba 1 ni muhtasari wa business plan. Hapa unaeleza kwa kifupi utambulisho wa business plan yako. Unaeleza kwa kifupi kuhusu biashara ya duka la nguo unayotaka kuanzisha. Pia unaeleza jinsi utakavyotatua changamoto za wateja wa eneo husika kuhusu biashara ya duka la nguo. Pia utaeleza wateja wanaolengwa na hilo duka la nguo, na eleza sababu ambazo unafikiri duka lako jipya la nguo litafanikiwa. Pia unatakiwa kuweka muhtasari wa makisio ya mauzo na faida kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Pia unatakiwa kueleza kwa kifupi dira na dhamira ya hiyo biashara yako ya nguo, ikifuatiwa na malengo yanayotakiwa kufikiwa na hiyo biashara ya nguo. Namba 2 ni maelezo mafupi ya duka la nguo. Eleza kuhusu umiliki wa duka linalotarajiwa kuanzishwa. Eleza pia mahali ambapo hilo duka litaanzishwa. Pia eleza mfumo wa duka kama la mtu binafsi, la ubia au la kampuni. Pia eleza jinsi ambavyo duka lako la nguo linavyoweza kuwa na ufumbuzi wa matatizo yanayowakabili wateja katika eneo husika. Jaribu kueleza kundi la wateja ambalo litapata huduma inayokidhi matakwa yake.
Pia eleza kwa kifupi muono wako wa jinsi utakavyokabiliana na ushindani kutoka kwenye maduka mengine ya nguo ambayo yako kwenye hilo eneo. Namba 3 ni maelezo ya bidhaa za duka la nguo. Eleza aina ya bidhaa za nguo ambazo zitakuwa zinauzwa kwenye duka lako. Pia eleza jinsi utakavyotoa huduma za duka na jinsi utakavyokabiliana na ushindani kutoka kwenye maduka mengine ya jirani. Ni muhimu kuhakikisha kuwa wahudumu wa duka wanakuwa nadhifu na wenye nidhamu ya kufanya kazi. Siku zote inabidi wafanyakazi wa duka wafahamu kuwa mteja ni mfalme. Hivyo inabidi wawe makini wakati wanatoa huduma. Namba 4 ni uchambuzi wa biashara ya maduka ya nguo. Unahitaji kuelewa kwa ufasaha biashara ya maduka ya nguo na mambo muhimu ambayo yamo kwenye soko la biashara ya nguo. Inabidi ufanye utafiti wa ushindani wa biashara ya nguo na ueleze mambo wanayofanya wamiliki wa maduka ya nguo kukabiliana na ushindani wa soko. Eleza uwezo wa washindani na mapungufu yao katika ufanyaji wa biashara ya duka la nguo. Kwenye utafiti wa soko, jaribu kuangalia historia ya biashara ya maduka ya nguo na mambo muhimu katika hilo soko. Jaribu kuangalia wamiliki wa maduka ya nguo waliofanikiwa wanaendesha vipi biashara zao. Kwa nini wanafanikiwa? Je, unaweza kufanya vizuri dhidi ya washindani wako? Namba 5 ni mikakati ya kuendesha biashara ya nguo. Inabidi uwe na mikakati ya jinsi utakavyotangaza duka lako ambalo unataka liwe tofauti kwa ubora ukilinganisha na maduka ya washindani wako. Kwa mfano, kuhusu bei za bidhaa, hakikisha unaweka bei nafuu ya bidhaa za duka ambazo zitakuwa na mvuto kwa wateja. Namba 2 ni kuhusu huduma za mikopo kwa wateja. Unaweza ukaanzisha huduma za kuuza bidhaa kwa mkopo kwa wateja maalumu ambao wanakidhi vigezo ambavyo utaweka. Na namba 3 kwa mfano ni matangazo ya huduma za duka. Tumia mabango, mitandao ya jamii na hata redio au televisheni kutangaza huduma za duka lako. Huu pia ni moja kati ya mikakati ambayo unaweza ukatumia. Na mkakati mwingine ni kuhusu huduma kwa wateja. Hakikisha kuwa muda wote wafanyakazi wa duka la nguo wanatoa huduma nzuri zinazokidhi matakwa ya wateja. Muundo na uongozi wa duka la nguo. Eleza muundo wa duka ukitilia mkazo sehemu zinazohusika na uuzaji wa bidhaa, lakini pia ununuzi wa bidhaa, bohari ya kutunza bidhaa na viongozi watakaosimamia shughuli za duka kwa ujumla. Eleza umiliki wa duka kisheria kama vile duka linamilikiwa na mtu mmoja, duka la ubia au linamilikiwa na kampuni. Tumia picha ikiwezekana kuonyesha muundo wa duka na uongozi wake. Eleza pia majukumu ya kila kiongozi au mfanyakazi, wasifu wake na uzoefu wao katika kuongoza biashara ya duka la nguo. Namba 7 ni uchambuzi wa kifedha wa biashara ya duka la nguo. Uchambuzi wa kifedha umegawanyika katika taarifa muhimu tatu. Taarifa ya kwanza ni ile ya mapato ya matumizi. Taarifa ya pili ni ya mtiririko wa fedha wa biashara, na taarifa ya tatu ni ya mizania ya biashara. Uchambuzi wa kifedha unaonyesha taarifa za mahitaji ya fedha na matumizi yake kwa muda wa miaka 5. Kama unatarajia kutafuta mtaji wa biashara, basi hii sehemu itumike kueleza kwa kina mahitaji yako ya mtaji. Pia fanya makisio ya kiasi cha fedha utakazohitaji ndani ya miaka 5 na jinsi utakavyotumia hizo fedha. Halafu eleza kama unahitaji mtaji wa kuanzisha biashara na masharti ambayo uko tayari kuyatekeleza na muda utakaohitaji kulipa huo mkopo. Eleza kama unahitaji fedha kwa ajili ya kununua vifaa, bidhaa Kulipia gharama za uendeshaji na kadhalika. Taarifa ya uchambuzi wa kifedha ni muhimu kwa kuwa inatakiwa iwaridhishe watoaji wa mkopo kuwa biashara itakuwa nzuri na endelevu. Weka pia makisio ya mauzo ya bidhaa ya duka, gharama za kununua bidhaa, gharama za kuendesha biashara na gharama za kifedha. Vile vile fanya makisio ya faida kubwa na faida halisi. Tengeneza taarifa ya mapato na matumizi kwa muda wa miaka 5 na mizania ya biashara kwa muda wa miaka 5 ijayo. Kwa mwaka wa kwanza, jaribu kufanya makisio ambayo yamegawanyika katika utekelezaji wa mwezi, miezi mitatu, nusu mwaka na mwaka mzima. Mwisho wa business plan kunahitajika kuwe na viambatanisho. Tumia viambatanisho kuthibitisha taarifa mbalimbali zilizoelezwa kwenye hiyo business plan yako. Viambatanisho vinavyotumika mara kwa mara ni kama ifuatavyo: historia ya mikopo ya siku za nyuma kama uliwahi kuchukua mikopo, picha za bidhaa au huduma ambayo itatolewa na hilo duka, barua za utambulisho, leseni mbalimbali, vibali mbalimbali, wasifu wa wafanyakazi na viongozi, lakini pia hakimiliki, taarifa za kisheria na kadhalika. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye hii video sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii, nikufahamishe jinsi ya kutengeneza business plan ya biashara ya duka la nguo. Vile vile unakaribishwa kujiunga na Tan Business WhatsApp group ambayo namba zake zinaonekana kwenye video ili uweze kubadilishana mawazo na wajasiriamali wenzio. Asante kwa kunisikiliza.